Baada ya saa 9. Karibu sana kama ndo kwanza unatujoin. Of course tuko live mpaka hiyo time ambayo tumekusanua ambayo ni saa 10 kamili za jioni. Mimi naitwa Renatus Kiluvia, kwenye Instagram napatikana kwa jina la BIZZO Showtime. Yes, BIZZO SHOWTIME. Big up sana kwako wewe pia ambao umenicheck pia kwenye IG account yangu. Sawa, baadaye baadaye kidogo kama time ikipatikana nitacheck na kile ambacho utakuwa umekiandika kupitia hiyo IG account yangu, au si bana? Sasa hivi tuko live na LAMECK DITTO in the building kwenye Showtime new chapter. Yes. Bana LAMECK DITTO, karibu sana kwenye show mwanangu. Karibu sana kwenye show kwa sababu una kazi mpya sasa hivi ambayo tumesikiliza leo almost mara mbili, si ndio? Yes, DJ Boni ameibangisha mara mbili, ameibangisha kwenye sala kwanza, lakini pia ameibangisha kwenye sala pili, na kazi yako mpya sasa hivi inaitwa VALLEY PAIN, au sio bana? Sawa, sasa swala kwanza, Ditto, ni kwamba kabla ya rekodi yako ya sasa hii VALLEY PAIN, umekaa kimya kwa muda gani Ditto? Mimi naona kama umekaa kimya kwa muda mrefu sana.
Kabla sijatoa huu wimbo wa VALLEY PAIN, wimbo wa mwisho nimetoa mwaka 2018. So mwaka 2018 na 19 kimya, na 20 sasa. Wimbo umetoka Januari. Kiukweli ni namna ambavyo tumeweka plan zangu na ratiba ya vitu vyangu vingine, namna ambavyo ipo ndio imefanya kuwaga kimya kidogo. Lakini hakuna jingine. Na mara nyingi huwa napenda kutumia muda mrefu kidogo kuandaa kazi zangu. Kwa sababu ndio njia ambayo nimechagua.
Okay. Safi. Na bado unafanya kazi ya kuandikia watu nyimbo zao, kwa sababu na muda mrefu sana sijasikia kazi yote ambayo labda pengine umeandika au labda tu haijatangazwa. Labda kuna kazi gani ambayo iko kwenye mainstream sasa hivi ambayo umeandika mwenyewe Ditto?
Ndio, mi kuandika ni kitu napenda. Napenda kuandika mashairi. Lakini kwa sasa hakuna wimbo wa msanii ambaye nimeshauandika. Nadhani kwa sababu ya muda tu, lakini nimekuwa nikifanya kazi ya uandishi katika maeneo mengine. Na ni muda mrefu naifanya hiyo kazi. Kwa hiyo ni kazi yangu ya kila siku. Mimi kila siku naandika. Naandika nyimbo za kuimbwa na watu wengine, lakini sio za kwenye muziki, nyingi zinakuwa kwenye maeneo yetu mengine kule. Kwa hiyo wasanii sijawaandikia kwa sasa, lakini nitaandika baadaye kwa ajili ya biashara ya muziki sasa, maana hizo ni biashara nyingine ndio huwa naandika. Yeah, ni starehe yangu mimi kuandika kila siku. Hakuna wimbo ambao nimeandika kwa ajili ya biashara ya muziki, kwa muziki kawaida ile kama hizi tunavyofanya nyimbo na vitu vingine nafanya labda kwenye matangazo ya biashara huko, ama nyimbo kwa ajili ya kampeni tofauti ndizo ambazo nimekuwa nikiandika sana katika kipindi hiki chote. Namna hiyo.
Okay. Sawa bana, Ditto amekuwa bingwa sana wa kuandika nyimbo fulani za kuumizwa zaidi, yani kuliko zile za kufurahia mapenzi. Ni kwa nini?
Bingwa wa kuandika nyimbo za kuumizwa zaidi? No, ni biashara unajua. Mimi nimegundua kwamba watu wengi wanavutiwa sana na uandishi wangu ukiwa katika namna hiyo. So ni business tu, naangalia kwamba kitu gani ukikifanya ndio kinakulipa zaidi. Mimi nikiandika nyimbo za namna hiyo na sauti yangu ilivyo, nikiimba nyimbo za namna hiyo, mashabiki wengi sana wanapenda ambacho nakifanya. Sio kwamba sina nyimbo ambazo sio za kulialia, but zinaonekana kama vile zinavutia watu wachache zaidi kuliko nyimbo za namna hiyo. So hicho ndio kitu ambacho kinanisukuma zaidi kuandika nyimbo za namna hiyo. Sio kwamba sina uwezo wa kuandika nyimbo za design nyingine, na uwezo wa kuandika mziki wowote. Mimi nimeandika Kariakoo ya Mataruma, ni mchiriku ule. Sasa sishindwi kuandika wimbo mwingine wowote wa tofauti. But mimi katika biashara yangu watu wengi sana wanavutiwa na uimbaji huu na utumia na uandishi huu. Ndio kitu ambacho huwa kinanilipa zaidi nikifanya.
Okay, sawa. Ujumbe ambao unapatikana kwenye VALLEY PAIN.
Ujumbe unaopatikana katika VALLEY PAIN, kwanza ni mtu ambaye analalamika kuhusu mahusiano yake namna ambavyo yamemwendea. Kwa hiyo anajihisi kama ameumizwa sana kupitia matendo ambayo yamefanywa na mwenzi wake. So ni wimbo wa kulalamikia mapenzi.
Lakini ni wimbo ambao unaweza kusikilizwa na mtu yoyote na kupendwa na mtu yoyote, kwa sababu ni burudani tu kama burudani nyingine, lakini ujumbe hasa ni mtu analalamika kuhusu maumivu ambayo ameyapata kwenye mahusiano yake na mtu ambaye amemwacha bila kutegemea.
Ditto bana, unaliza sana watu mwanangu. Naona clip za video nyingi sana kwenye Instagram, mademu akiwa wanalia, wanasikiliza VALLEY PAIN. Unaliza sana watu mwanangu. Video lini mwanangu?
Video ya VALLEY PAIN itakuja, lakini watu waendelee tu kusubiri, waendelee kufuatilia account zangu. Video ya VALLEY PAIN itakuja, lakini mimi napendaga sana kwanza watu waelewe audio ambayo nimetoa. Hata Moyo Sukuma Damu sikuifuatisha na video haraka haraka. Niliacha kwanza watu waelewe audio yangu vizuri, mimi naamini hivyo. Alafu unaweka video, basi unaendelea project nyingine. Hiyo ni kitu ambacho mimi ndio huwa napenda. Sipendelei sana kupandisha video na audio pamoja. Napendelea sana audio ianze, isikilizwe, ieleweke, and then video ikija ni kwa ajili ya kusupport tu kile ambacho ni tayari kimeshasikika kwenye audio. Video itakuja, watu sio kwamba haitokuwepo, itakuja, video itakuja.
Sawa, shukrani sana kwa Ditto mwanangu. Tumekuwa naye leo live kwenye Showtime New Chapter pia. Ditto pia big up sana kwako kwa sababu nikijaribu kutazama cover ama official artwork ya VALLEY PAIN, umeona?
Yeah, sure.
Umeelewa nini?
Ah,
Unaikumbuka?
sijaweza kuielewa vizuri lakini nimeiona cover yake.
Okay, cover yake ni maua rose, unajua. Ni red roses, au sio? Lakini sasa unajua ni red rose ya kitofauti hivi kidogo. Sawa, ukijaribu ukitazama haraka haraka utaona tu ni red roses, of course, ambazo mara nyingi zinawasilisha mapenzi, si ndio?
Yeah, sure.
Lakini yale maua aliyochanua sio maua. Sio maua, ni punching gloves za boxing ndio zimechanua.
Mwamba kapigwa nini yani?
Yani ni maua kabisa, si ndio? Huku yana ukijani, yana kishina chake kila kitu, lakini yale maua aliyochanua pale katika yale majani ya kijani ni gloves. Manake ni mapenzi yenye maumivu. Yaani kama ni relationship ambayo ilikuwa na maumivu labda ambayo ilikuwa inaumiza, unajua zile. Mbunifu sana Ditto. Big up sana kwako Ditto. Napiga break sasa hivi, tarejea.